Naam, msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy bwana, hivi karibuni ametoa mpya. Ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna zile story ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha Harmonize Konde Boy kujichora tattoo ambayo imeandikwa tattoo kubwa ya kichwa cha tembo mgongoni. Hiyo ile watu walikuwa wanazungumzia kwamba ni kama vile design anajibu kile ambacho anachokifanya Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama upande wa pili Diamond yeye amejichora tattoo ya simba mkononi kwa sababu anajiita Simba. Basi moja kwa moja Harmonize na yeye pia amejichora tattoo ya tembo, anajiita Tembo. Ukiachana na hilo, wamekuwa wanaigana mpaka kwenye staili zima ya mavazi, kama Diamond amenunua chain ambayo ina kichwa cha simba na yeye pia huku upande wa pili naye Harmonize naye pia amenunua chain ambayo ameiandika kabisa Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana Harmonize amefanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari ambapo amezungumzia issue nzima ya yeye kujichora tattoo ya tembo. Ina maana nyingi sana nyingi sana tofauti tofauti, lakini pia aliichora ile kutojali watu wanazungumzia nini, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na ni kitu cha kuheshimu sana mawazo ya mtu, wala hawezi akaingilia. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule anayofikiria vitu tofauti na jinsi ya yeye anavyofikiria, kwa sababu kuhusiana na tattoo hiyo, basi yeye yuko sawa, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba ana stay positive. So ni kwamba Harmonize bwana amefunguka na kusema kwamba tattoo ile ya simba, ya tembo ambayo amejichora mgongoni inamaanisha vitu vingi sana, kwa sababu ukizungumzia tu kwamba mnyama kama tembo, tembo anafahamika kwamba ni mnyama mpole. Hiyo ndo sifa ya kwanza kabisa ya tembo. Harmonize amefunguka hivyo kwamba tembo anafahamika kwa sifa hiyo ya upole. Tembo ni mnyama ambaye yuko friendly sana kwa sababu kama amezungumzia kwamba unaweza ukamwona tembo yuko pamoja na watoto, tembo yuko na watu amejichanganya, anawabeba watu kwenye mkonga na vitu vingine kama hivyo. Ni mpole, mtulivu, yuko humble sana, lakini pia vile vile kwa upande mmoja au mwingine, tembo ni mmoja kati ya wanyama ambao ni hatari sana pale unapomkorofisha. Aliishia hapo. So hiyo ndio maana halisi ya mnyama tembo ambao yeye ndiyo aliyoichukua, na tafsiri hiyo ndiyo aliyoitoa Harmonize, na ndiyo sababu ya yeye kujichora tattoo ile pale mgongoni ambayo inamuonyesha tembo. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana amezungumzia issue nzima hiyo ya kujichora tattoo ya tembo, anamaanisha tu kwamba sifa hizo alizonazo tembo ndizo yeye pia anazozipresent katika jamii tuseme kwa ujumla, kwa sababu kama alivyosema kwamba tembo ni mpole, mnyenyekevu, yuko humble, yuko friendly, na pia vile vile wakati mwingine ukimchanganya kidogo tu tembo huwa ana flip na anakuwa mnyama mmoja hatari sana. Kwa hiyo jibu leo ndo nimekupatia hivyo kwamba Harmonize bwana, sababu ya kujichora tembo ana present alama hizo hapo za tembo. Pia ukiachana na swala zima la yeye kujichora tembo, ni kama vile design tunakaribia sana katika lile tukio kubwa sana la Harmonize katika historia ya mziki wake, kwa sababu tukitazama leo ni tarehe 11 Machi, siku ya Jumatano, ambapo kama unafahamu vizuri ni kwamba siku ya tarehe 14 ndo ile siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo itafanyika pale Mlimani City, chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa mmoja kati ya media kubwa hapa Tanzania ya EFM, ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba siku hiyo mambo yatakuwa, yani patakuwa hapatoshi. Tiketi ni kwamba tiketi ndo zimekuwa kama vile sold out kia aina moja au nyingine, lakini still anasema kwamba watu takriban zaidi ya watu 300, lakini Makonde mmoja atakuwa pale kwa ajili ya kurepresent Afro East. So tukizungumzia kuhusiana na issue zima ya uzinduzi wa albamu hiyo bwana, ni kwamba hivi karibuni tu Harmonize amekuwa ameposti baadhi ya post ambazo zinahusiana na uzinduzi wa albamu hiyo, ambapo ameandika kwamba nikujuze tu utakosaje hii siku, ndiyo siku kubwa mwaka huu katika mziki wangu. Nimewekeza kipaji, nguvu, akili, maarifa yote. Kama hujabahatika kupata mwaliko basi usijihisi mnyonge, wewe ni wa muhimu sana kwangu kuliko wengine. Tukio zima litakuwa live kupitia TVE Tanzania na YouTube channel yako pendwa ya Harmonize Tembo, siku ya tarehe hiyo 14 mwezi wa 3 2020. So baada ya kuposti posti hiyo na kujulisha mashabiki wake kwamba siku hiyo atakuwa live kupitia TVE na pia vile vile kupitia YouTube channel ya kwake, na pia vile vile basi akawa amezungumzia issue nzima ya wale watu ambao Wanazungumzia wale watu ambao watakuwa wamekuwa invited sasa katika shughuli hiyo nzima ya uzinduzi wa albamu hiyo ya Harmonize. Wale watu ambao wamekuwa invited ni pamoja na sponsorship wake ambao wamekuwa wamemsponsor katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Afro East 2020. Watu ni wengi, lakini moja kati ya watu mashuhuri ambao wamekuwa invited moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe Harmonize, namba moja ni huyu hapa. Huyu hapa si mwingine bali ni Jokate Mwegelo. Huyu hapa ni mheshimiwa wa kule Kisarawe, Jokate Mwegelo, ambapo Harmonize ameposti picha ya Jokate Mwegelo kisha akaandika pale maneno fulani hivi kwa ajili tu ya kumkaribisha vizuri kabisa. Ameandika kwamba karibu sana, sana Mheshimiwa DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo katika tukio hili kubwa muhimu kwangu, ama kwa hakika tutakuwa wenye bahati sana kuwa nawe siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 2020 hapa Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa albamu hiyo ya Afro East. Hakuishia hapo, Harmonize pia ametaja baadhi ya viongozi wa serikali kama vile mmoja kati ya viongozi wa serikali huyu hapa anafahamika kwa jina la Nape. Bwana Nape pia amepata nafasi ya kuwa invited katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Afro East na Harmonize, ambapo Nape Nnauye amepostiwa naye pia picha yake na kisha akaandika kwamba palipo viongozi wa serikali na siasa basi wananchi ni wengi zaidi, maana mawazo na matumaini ya wananchi wengi zaidi yanakuwa hapo karibu sana. Karibu sana kiongozi wangu, kaka yangu Mheshimiwa Nape Nnauye katika usiku huu wenye thamani yake tarehe hiyo 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. So Nape Nnauye pia amekuwa invited katika sherehe au katika sherehe ya uzinduzi wa albamu ya Harmonize mpya kabisa, ambayo ndo albamu yake ya kwanza kabisa tokea aanze mziki kwa ujumla, ambayo itakuwa inafanyika pale Mlimani City siku hiyo ya tarehe 14 mwezi huu wa tatu. So kitu kingine ni viongozi wengine waliokuwa invited katika shughuli hiyo ni pamoja na Mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo na burudani, mzazi na mlezi wa wasanii, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa albamu hiyo, bila kusahau baadhi ya watu wengine ambao watakuwa invited ni pamoja na mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana hapa Tanzania. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Captain, hii ni Gardner G Bash, na yeye pia atakuwepo pale, bila kusahau mmoja kati ya mapresenter wakubwa sana katika media ambazo zinafanya vizuri. Huyu hapa ni Abdalla Hamis Mbua, yeye anafahamika kwa jina la Dula Planet. Dula Planet pia kutokea East Africa atakuwepo pale, bila kumsahau mmoja kati ya watu wengine ambao wana mchango mkubwa sana katika tasnia za wasanii wengi, na pia amekuwa ni presenter kwa muda mrefu sana. Huyu hapa anakwenda kwa jina la B Dozen. B Dozen naye pia ni kama mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport Harmonize katika harakati zake since way back, na kipindi hiki hapa cha hivi karibuni. Kwa hiyo B Dozen naye pia ni kama yeye mwenyewe Harmonize anamrefer kama Big Bro, atakuwepo pale katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Afro East Mlimani City siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu 2020, yani very soon. Atakuwepo pale pia vile vile, bila kumsahau bwana yupo bwana atakuwepo pale. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Mpoki. Mpoki naye pia, Mpoki Comedy, Mpoki Official atakuwepo pale katika uzinduzi huo, naye pia amepostiwa na Harmonize kati ya moja kati ya watu ambao wamepewa ile special invitation katika ukurasa wake kabisa wa Instagram. Bila kumsahau Wema Sepetu atakuwepo. Watu wengine ni kibao kama vile Auntie Ezekiel naye atakuwepo, bila kumsahau Shamsa Ford na Zamaradi Mketema. So hao ni baadhi tu ya watu ambao wamepostiwa na Harmonize akiwa anamaanisha kwamba Amewakaribisha moja kwa moja katika uzinduzi wa albamu yake hiyo ya Afro East ambayo itafanyika siku hiyo niliyokutajia ya tarehe 14. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni moja kati ya matukio makubwa sana, na pia vile vile kumekuwa na tetesi nyingi sana za vitu ambavyo vita happen, lakini all in all ni kwamba tuna wish tu mambo yaende sawa. All the best kwake Harmonize Konde Boy katika harakati zake za mziki mpaka hapa alipofikia, mpaka ameamua kutoa albamu yake ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina hilo la Afro East. So kuwa karibu zaidi na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Pia kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe nyekundu iliyoandikwa hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele pia, ili nijue kwamba tuko pamoja. Hakikisha una like, una share na kucomment. That's it. Your boy is out.